Banisa hoye! Banisa hamjambo? Assalamu alaikum. Bultin nagaa. Nageenin badhaadha. Yooyya. Ammallee yooyya. Ijoolleen urguftuu. Eh? Bon baatanii. Ala, kumbe mnaelewa lugha. Mimi vile vile kufika kwangu hapa ni kwa sababu wakati mmemchagua huyu Bare, akakuja kwa ofisi yangu akaniambia kuna maneno ilikubalianwa na viongozi na watu wa Banisa lazima ifanyike. Kitu ya kwanza alinieleza ni kwamba kuna borehole imewekwa, imetengenezwa tayari, iko kilomita 11 mahali inaitwa Tarama. Inatakikana hiyo maji ikuje mpaka ifike hapa Banisa, na barabarani huko katikati pia wananchi wa kule katikati wakunywe hiyo maji. So sikizeni sasa, hiyo maneno imefika kwangu na mimi nimekuja hapa kuwatangazia. Tayari nimeweka milioni 100, nitaongeza milioni 250. Mnipatie miezi chache, miezi chache kabla ya Disemba, hiyo maji yenu itakuwa imefika hapa na mtakuwa mmekunywa pale barabarani. Banisa, tunaelewana? Vile vile huyu muungwana alinieleza kuna manyumba ilikwama siku nyingi ya polisi hapa. Nimeamrisha wizara ya mambo ya housing wakamilishe hizo manyumba in the next 2 to 3 months, ikizidi 4 months askari wetu wa hapa watakuwa wanaishi mahali pazuri, ndio waweze kutoa usalama kwa wananchi wa dunia hii yenu. Jambo la tatu ni maneno ya barabara. Tulikubaliana na hawa viongozi ya kwamba wakati tunajenga barabara ile kubwa ya kutoka kule Isiolo, pia tuwe na barabara ndogo ya towns yenu hapa. Nimekubali milioni 330 tunawajengea barabara kilomita 5 ingine kuongeza hapa Banisa town, na kandarasi inatangazwa on Tuesday. Eh? Kandarasi inatangazwa lini? Tuesday. Ndio ikuje tutengeneze, tuwatengenezee barabara, ndio tuhakikisha kwamba town yenu hii inakaa kama city. Hapa muko na soko yenu, si ndio? Hiyo soko nimeenda nimeangalia, ndani ya mwezi moja tuta hand over kwa county government waweke wafanyabiashara waendelee na biashara kule sokoni. Pia katika program yetu ya affordable housing, huyu mbunge wenu alinizungumzia na nimekubali, tunawapatia milioni 600 ya kujenga affordable housing hapa Banisa. 600 million ya kuweka Banisa. Na kandarasi mimi natangaza in the next 2 to 3 months ama 2 to 3, wewe utanifuata bwana mheshimiwa. Alafu tujenge hapa nyumba ya ghorofa kama 9 hivi. Ala. Ama tujenge. Ndio. Si ndio? Kwani mnafikiri Singapore tutafika namna gani? Si tujenge Singapore yetu hapa? So hiyo kazi itaanza na nitarudi hapa wakati imekamilika, nikuje ni handover. Muishi kwa nyumba mzuri, mkae mahali pazuri, muwe na maji, mpate stima na tuendelee. As a matter of affirmative action, 1,800 teachers will be hired in northern Kenya to correct the historical imbalance and injustice that happened where teachers from this region were not there, they were not hired, and as a result, whenever there were issues, teachers from other parts of the country left the children of this northern Kenya in classes without teachers. And that is why, as a government, to correct what happened in the past, I have instructed the Teacher Service Commission to hire 1,800 teachers So that beginning next term in May, all of them will report and make sure the children of this region are taught just like the children of other parts of Kenya. Mimi nimefika hapa roho safi kusema asanteni sana kwa kunipatia mbunge huyu kiongozi wenu Ahmed Maalim Hassan Bare. Mimi nasema asanteni sana. Mimi nataka niwahakikishie huyu muungwana mliyemchagua kama mbunge wenu, mimi nitamshika mkono na tutafanya kazi pamoja na yeye na tutapanga na yeye mambo ya Banisa. Unajua sio kawaida mtu hajafika kuomba mwenyewe anapatiwa. Mimi nilitumana hawa ndugu zangu, na mimi nataka nishukuru watu wa chama ya UDM kwa kukubali ya kwamba ili tushirikiane na tukae kwa pamoja. Wakanipatia ruhusa, wakasema huyu mtu wetu alikuwa wa UDM, wewe weka UDA, tutamchagua. Mimi nasema asante sana. Narudia jameni kusema asante sana. Na mimi tu nataka niwahakikishie, kwa sababu nyinyi mmeshatimiza upande wenu, na mimi nataka niwahakikishie upande wangu, inshallah Mungu anijalie pia nitatimiza upande wangu. Pale nyuma tulikuwa na matatizo hapa Northern Kenya, watu walikuwa wanafanyika kama ni second class citizens. Eti mtu wa Northern Kenya akitafuta kitambulisho anaulizwa maswali kutoka hapa mpaka Johannesburg. Wewe ni nani? Baba yako ni nani? Guka yako ni nani? Wewe sijui nini. Kiingereza mingi ambayo Wakenya wengine hawaulizwi. So nikasema maneno ya vetting tuondoe, ndio tuwe na usawa na uraia usiwe mara mbili katika taifa letu la Kenya. Kila mwananchi wa Kenya ni sawa na mwenzake. Mimi nataka niwaulize watu wa Northern Kenya, tumieni nafasi hii kuhakikisha ya kwamba wale wote ambao hawana vitambulisho, na ni wengi, tuko hata na wazee wa miaka 50, miaka 60 hawana kitambulisho. Tuko na wamama miaka 40, miaka 30 hawana kitambulisho. Ni kweli ama si kweli? Hawa wote hakuna mtu atakuuliza mbona haukuwa kuchukua kitambulisho. Nobody will ask you. Hata kama mtu ni wa miaka 70 na hajapata kitambulisho, akuje tumpatie kitambulisho. Tunaelewana jameni? Kwa sababu kulikuwa na makosa kule nyuma. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Banisa, kama tunapatia kitambulisho refugee, iwe ni Mkenya tunamnyima kitambulisho? Sio ni upuzi? Na wakati nimesema Wakenya wawe sawa, kuna viongozi wengine wako na akili kidogo, wanasema oh, sijui president anataka watu sijui Al-Shabaab wa kupata kitambulisho. Hawa watu ni wanafiki wakubwa sana, wawachane na mambo ya Kenya. Wale watu ni bure sana. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Sisi tunaelewa mambo ya security kutosha. Serikali iko na uwezo ya kujua nani ni nani. Hakuna haja ya dhulma kwa Wakenya wengine ati kwa sababu ya rangi yao ama jamii wanatoka ama sehemu wanaishi, kwa sababu sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya.